Hii imekuwa ni stori ambayo watu wamekuwa wakilaumu sana na imekuwa ni mada kwa sababu tu ya wadau wakubwa ambao wamekuwa wakifagilia chama cha Chadema kuweza kulaumu ni kwa nini ama kuna kitu gani kinachoendelea ambapo labda kinafishwa na viongozi kama Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti, kwa sababu bado hajalizungumzia ni kwa nini kwa hii taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kuzuka kwa Mnyika kuweza kujiuzuru kwa kitengo cha kuwa katibu kwenye chama Chadema. Bila shaka nafikiri yote kwa yote ni mapenzi tu ya dhati ambayo baadhi ya wadau wa chama Chadema wameweza kuonyesha dhahiri shaili, lakini pia nimejaribu pia kupitia baadhi ya tovuti, lakini pia na mitandao kama Twitter na Facebook kuweza kuangalia reaction za wananchi, lakini pia na katika yale magrupu yao ya wanachama Chadema kuweza kuzungumzia hili swala, na imeonekana kabisa kwamba halijapendezewa. Yani kwa takwimu za haraka haraka imekuwa ni kama almost more than 70% ya wananchi ambao pia imekuwa ni wadau wakubwa wa chama hichi cha Chadema kuweza kulaumu ni kwa nini kwa Mnyika kuweza kujiuzuru katika kitengo hicho. Nafikiri yote kwa yote kuna majibu, lakini pia ambayo inabidi mwenyekiti kutokea kwenye chama hicho Chadema ambaye ni Freeman Mbowe kuweza kuzungumza na kuliongelea sakata kama hili, ili mradi watu kama walikuwa na kwikwi na walikuwa na kiu ya kutaka kujua, maanake inabidi ukweli uweze kuwa wazi. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.